Hi guys, it's Ama and Maureen. So, my boyfriend ameenda mbele kidogo.
Ako huko mbali.
I want to prank him that I'm pregnant. Nasikia vibaya, like sisikii poa na mushiko tu na homa homa. But nataka kumwambia niko na mimba. Yeah. So come tununue pregnancy kit.
Tunataka kubuy kit ndio tumprank.
Poa.
Poa.
How much? Kit ya kupima mimba?
Bado
Hakuna? Oh. Sawa. Sawa.
Hakuna?
Ngoja tuangalie. Excuse? Kuna mtu? Uko na kit?
Ako?
Ako. Sasa uko na kit? Ni how much? Ya mimba? Eh. I'm pregnant.
Guys, sasa tunaendea biro ya red tuchore.
Kai, anza anza. Anza, nimemwona anakuja, anakuja.
Wala nyinyi niko tu sana, niko najua tu.
Umepata simu?
Mleta aje simu. Unajua mmenishangaza sana mkiacha simu wala.
Kwani sisi tuko na akili mbili?
Simu ilikuwa hapo chini ya nini?
Hadi wewe si uliacha.
Ah, kwanza nimetembea mguu hadi huko, ni bamba.
Wewe hadi huwezi hadi nibeba na nimeamka kwa barabara.
Na machapo. Atumia kwa barabara.
Eh.
Saa ngapi?
Hiyo saa nikikuja si nimeamka kwa barabara. Nikapelekwa hapo kwa nearby chemist.
Umeshikwa na kizunguzungu au? Ala.
So mimi niko na kitu ya kukwambia.
Eh, Rivo, kwa hivyo Rivo nilibeba jeje, mngeamka na yeye. Eh. Kwa hivyo nilibeba kabebi yake.
Tungeamka naye na ingekuwa hivyo.
Lakini ujue ni matachaja yako, chaja yako ya kubebea.
Guy, kwa nini?
Juu kama sasa simu yangu. Nimeamua nibebe JJ, tuendange naye mbele. Kisha nyinyi mnasahau simu yangu chini ya meza.
Hebu kate. Ndio hiyo nishakwambia niko na mimba.
Niko na mimba. Mimba na tulibongo kasemaje? Nijeka family plan. Ulidunga wapi? Hapa.
Ili backfire. Ime backfire, niko na mimba.
Siku nakumbuka tulikuwa live. Atiko na mimba. Line ngapi? Ngeniambia tu nimeza family planning walai tu.
Ukimeza family planning hautapeana mimba for the rest of your life.
Bado tulikuwa tumeongea walai kitu nikasema JJ afikishe miaka 5 ndio nikupea mimba ingine.
So nataka nifanye sahii niko na mimba, tutafanya kwanza hadi nasikia kulala.
Sasa hiyo ndio imefanya uanguke mimba.
Nimeshikwa na kizunguzungu.
Mtu akemesa amekwambia hivyo.
Si amenipima, si tumepima huko.
Ukakojoa? Ah, sikuwa natarajia hivyo wala jo. Jeje sana dai attention. Jeje ni mdogo. You need more attention. Isaje mwingine akikuja unajua utampea attention yeye.
Sasa itabidi tufanye tutoe, nikunywe tu hii juice basi.
Ndio maana wewe duko liko na kunya majuice. Kwa hivyo ulijua kitambo, niko ulijua mbele kabla hujaniambia kuna mimba.
Pana sikujua.
Mama hujaitapika, sikuwa ukitapika.
Mimi mimba yangu sitapikangi.
Eh. Mimi Musa atafanya nini wala?
Mimi hadi nasikia kulala, nipeleke niende nikalale.
Ungeniambia tu nimwage nje.
Na si ungemwaga nje kwani unaambiwa?
Mimi ndio kuna family planning.
Hadi nataka nini?
Na family planning, kwani daktari alikudunga family planning ime expire?
Sijui. Utashinda ukiniuliza hizi maswali? Si already niko nayo. Tutafanya? Already niko nayo. Guys, ndio hiyo mnaona I'm pregnant.
Mimi guys, lakini watu msinikashifu mseme ni mimi. Ni mimi hata nimetaka kumpea mtoto ati hatujakaa sana ni mama kumdunga mimba. Si hivyo, mimi ndani ameweka family planning. Na angeniambia hadi mimi ningemeza dawa basi. Jia jam jam. Nikataka hadi jam jam afike hata kani class hadi 1. Ningekuwa poa. Leo sasa yeye ajenda shule mwingine akaa. No, jaribu tu. No, bado sijui kama utatoa, sijui. Unatakaje?
Wewe unatakaje?
Ladies first.
Wewe niambie tu hapo ladies first, ni kama mimi ndo nilijiingiza.
Utabidi ba. Sasa kuna job nilikuwa naongojea na bado hiyo job bado sijaitwa.
Wewe niambie unatakaje? Kama ni kuachana tuachane pia. Nilee watoto wangu venye nitawalea. Ai.
Ndio sasa bado unajua mpaka nafanya. Sasa ukianza kuniambia ati nikubali juu unataka nini craving.
Nataka hadi nini? Mkia ya ng'ombe. Mkia.
Ati mkia ng'ombe, kwani ni mimba ya nini? Acha hizo.
Mkia ya ng'ombe. Kama sio mkia ya ng'ombe, magoti ya mbuzi ama mawe moto. Unacheka? It sounds funny.
Kama just ya dema kisa vitu kaa hizo. No kama mua. Leo tuponge na serious business tu kwanza. Kusio mimba be mside. Mcha kuenda.
Mi nimeenda. Sitaki kuongea hadi.
You guys, mimi sijui sana tunafanya nini kusio mimba sasa. Dina mu advice atoe. Mimi sikuwa nataka mtoto mwingine saa hii wallahi. Na itabidi nimeongea na yeye.
Ati uni advice nitoe? Basi tuachane. Hapana, tuachane tu.
Nani wachana juu ya.
Tuachane mimi.
Acha sana, acha tena nibonge tu na Side mzuri kwa kusio mimba yake. Sasa nimekuja off guard na misa. Unaona kuna mboka niko na tarajia itakaa. Itakaa through. Sasa nimekuja kulala jam. Jam jam yake. Jam nimekuja kulala kwa kitanda ya wenyewe, na mjali.
Sutoke kwa sijali, si nililala hapa jana.
Nataka basi sawa. Sawa. No, nimeamua. Juale jeje bado tukujua hukujua atakuja heshima. Si huku unajuanga kama utakuja kuja mwacha na Brayo. Ukuja unipate, si ndio?
Ni
Nasema kwa mkubwa bado. So tuta nikwambie. Ndio sasa kuwa ati mtu mimi ni mtu mpoa. Na mimi najua naamini Mungu sana. Na mimi naamini watoto ni blessings. Na kutoa mtoto ni kitu abortion bado si kitu poa, unaona? Mbele ya Mungu. Unapata mtoto na kwa kuja bado watu waokolee, unaona? Hivyo tu iko sawa tu venye tuko na nyumba ni sawa juu huku hatukujua. Sema tu sote hatukujua. Juu wenyewe ulisema ni nini? Ulisema family planning ni nini, si ndio? Family planning ndio imebackfire, hukujua. Kwa tu sawa basi. Chaka, nenda ngana niwezavyo. Na mimi najua God ataleta blessing na atapata job poa. Na mambo itakuwa poa na tutamlea poa. Na tu jeje tumemlea. Si ndio baba?
Siko poa. Na hapo nimesema nakubenda kubea basi. No sijui sama magoti ya mbuzi ndio tapina mkia. Ng'ombe.
Mi sijui. Basi enda fanya hivyo, enda utafute mawe uichemshe uniletee.
Ma ile ya mama ya white.
Pana, enda utafute mawe, mawe nzito kama zile za Mombasa.
Eh, ndo toa wapi?
Sijui, enda utafute uchemshe uniletee. Ama enda utafute nini? Utafute mkia ya ng'ombe. Mkia ya ng'ombe huwezi kosa kwa mabuchari. Ni panchi.
Punch. Alright, je, mimba yako tu iko tu saa tu kama. Ni siku ya kwanza ni siku ya kwanza lakini una ni yetu lakini siku ya kwanza wala si demu unaanza kuniambia vitu kama hizo.
Ati mimba yangu ni mimba yangu. I'm pregnant by myself.
It's me, it's my it's baby. Lakini saa baby wala si demu siku ya kwanza ushaanza kunini hivyo. Iko na miezi ngapi? Ni wiki ngapi?
Tatu.
Wiki tatu.
Haya. Maureen, utamwambia ama nimwambie?
What is going on? Kama unacheka.
Kijana watu wanakufa stress.
Sina mimba. It's a prank.
Yeah.
Nati.
Wote nikasikizia walai.
Ulisikia ni prank?
Ile saa mkiniambia niende simu niko naona venye mlikuwa mnakaa mkinini.
Sina mimba, ana. Ni bairo ya red. Guys,
Acha hizo what a God imekalakala.
ni bairo.
Ambia wanaume hawajuangi hizi vitu.
Juu mwana sikuangalia poa. Sasa mbona ulikala? Cheki gati kumbe walikala na bero ya red. Ah, hizo ni ufalme nikali.
Sina, kwani ulikuwa unataka nikuwe na mimba?
Mimi jeje ngekuwa naweza kuongea.
Ulikuwa unataka.
Ah, niko sikuwa nataka saa hiyo walai. No. No, niko nimekubali tu juu wenyewe, singesema utoe unaona.
Juu ni mtoto wako pia.
Si ati juu mtoto wangu, ni mtoto wetu ni blessings.
But sisikii poa hapo kwa kuanguka, nimeanguka, sisikii poa, niko na malaria.
Mama uko na malaria? Na dawa amekupea?
Sijanunua.
Ni dawa ngapi?
Jill.
Utabai basi sawa. Yeah.
But nimeambiwa nilale lale kidogo ndio nisishikwe na kizunguzungu tena.
Hiyo no hapana, hiyo na Morina nyanyi ni wadili. Yaani mna kuchukua kabelo mkale. Na mnaningana ile jeje angeniokolea niko najua kuongea. Angeniambia ni prank.
Mwenye ameshinda akiangalia kamera.
So guys, Jeje kuzeleza akiwa na hizi ni mnafanya babangu.
Ya, iko sawa. Na jeje nikana hisia na nikana ni uongo mnanidanganya.
So guys, kusema ukweli sisikii poa, mi ni mgonjwa, but sina tooth. Tooth nitakuwa nayo but not now. Yeah, don't forget to subscribe for the next video.
Wewe tulia naenda kupangia wale wewe. Tulia utanijua.
Team Ama.
Tulia wewe utanijua. Tulikuprank na Morino nimwagilia maji. Ifanyeni mimba
Oh, kwa hivyo ungenichapa.
naona kupangia. Ile ngeuli nimwagilia maji ya maji.
Ungenimwagilia maji. Kwenda.
Kwa mdomo.